Alaikum, karibu sana, karibu Ubaruku, karibu Highland Estate Mbeya. Ubaruku huko ligi kuu ya Tanzania Bara, mchezo wa kwanza kabisa, mchezo kati ya Ihefu Football Club wakiwa wanawakaribisha Ruvu Shooting ya dakika 45 za awali, lakini pia dakika 45 za kipindi cha pili. Timu zote mbili zinatoka kule ndani, akiwa anaonekana James Klaus Tuba, mlinda mlango wa Ihefu, akisafari akiwa ameungana na wana Mbarali wamerudi tena katika ligi kuu ya Tanzania Bara, wakiwa wamerudi ligi kuu ya Tanzania Bara, lakini pia hata wale ambao wamebaki katika kikosi hiki cha Ihefu, picha pamoja hiyo sasa, wakiwa wanakwenda nahodha Joseph Mahundi kwa upande wa Ihefu, picha ikiwa imetulia kweli kweli, na waamuzi wa mchezo leo ambaye mwamuzi wa kati Thabiti Maniamba kutoka Ruvuma, kijua kinachapa kweli kweli, kwenda kukagua zile nyavu ama zile neti kama ziko sawa sawa. Huyu ni kocha wa Ihefu Zuberi Katwila. Subiri tuone, dakika 45 ndio zimeanza katika dimba hili la Ihefu Highland Estate. Kocha huyo Charles Boniface Mkwasa Master kaiweka katika njia ile, Neva Tigere kutoka Azam Football Club anaweka ndani ule, lakini kamata mpira ule pale Hussein Masalanga. Ruvu weka nzuri sasa kwa Mahundi, jaribu kutengeneza mipango. Ihefu inakuwa ndani huko, kina kamata mlinda mlango Peter Mwalyanzi, pasi yake inakuwa fupi ile, wajaribu kuingia ndani sasa. Ruvu inaweka katika njia, kina anakataa Juma Saidi Nyoso, anatandikwa tena nyingine, ilichezwa ikaondoshwa na Juma Saidi Nyoso, kwa kama ameenda kumtengea tu. Kibaya poteza mpira pale Jafar, cheza Michael Aidan kwa Brahmani Musa. Oh, nafasi kwa Ruvu Shooting, wanakwenda kuweka mpira pale ndani ya lango, wanatangulia. Ally Bilaly anakwenda kuweka mpira pale ndani ya lango. Makosa tu kujipanga kwa ulinzi wa Ihefu, wanakwenda kuadhibiwa mapema tu kipindi cha kwanza. Ally Bilaly anauweka mpira pale kambani, bao la kwanza msimu wa 2022-23. Tazama, aliuacha Haji Ugando, akatokea Ally Bilaly alipotoka, akaenda kucheza kidogo tu akauweka ndani ya lango na kuwatanguliza Ruvu Shooting. Hiyo hapo Hussein alikuwa na kucheza Setuba, alitoka bila mahesabu ya kujua pengine Ally Bilaly angeweza kuwahi na kufunga kirahisi tu. Mwalyanzi Chirwa Obrey Obrey Chola Chirwa Mahundi inapigwa, lakini akamata goalkeeper Hussein na Haruna Chanongo. Ally Bilal mpira unakwenda nje. Peter Samson Mwalyanzi kwa Chirwa tena, Obrey kaiweka ndani tena, nafasi cheza Masalanga, miongoni mwa nafasi nzuri kwa Ihefu ilikuwa hii. Mwasapili poteza mpira pale Kibaya. Ugando Haji Ugando kaiweka katika njia tena, nafasi nyingine, kamata goalkeeper Setuba. Peter Samson weka mpira moja mrefu kwa Chirwa. Haya, inaweza pia na nafasi, hakuna mlinda mlango, lakini hiyo hapo kapelekewa pale pale. Jaribu kusogea tena Ruvu. Shapitwa mtu wa kwanza, inapigwa shuti ambayo lakini wanacheza mwenyewe. Kona. Bado hawajawa sawa Ihefu. Ilikuwa ni miongoni mwa hatari nyingine. Weka kona moja ndani huku, cheza mpira unaondoshwa kwenye hatari. Shabani Msala. Tazama goli hilo, Ally Bilaly alivyotokea Haji Ugando kwa kuwa alikuwa katika position ya kuotea aliuacha, hakushughulika na lolote. Mashabiki wamejitokeza sana tu pamoja na Kibati ya Majua. Joseph, hiyo hapo Never Tigere kaenda kupiga juu. Kibaya Peter Samson Mwalianzi. Haya, kakiwa katika njia nzuri sasa. Mwaita inapiga ile ndio ukiambiwa kupiga bila kuangalia, ndicho ambacho amefanya Mwaita Gereza. Jaribu kuondoka nao Peter Samson Mwalianzi kwa Mwaita Gereza. Mwamuzi anasema amecheza ndivyo sivyo. Hiyo hapo kwenda kuwekewa ndivyo sivyo na Salum Kipaga. Weka pira moja ndani huko. Cheza Masalanga tena, unarudishwa. Ondoka. Poteza Kibaya. Jafari Salum Kibaya poteza nafasi nzuri, alikwenda kuupachi mlinda mlango Hussein Masalanga. Wanalinda sana Ruvu, tayari walikwisha kwenda katika lango wachezaji wanne. Naam, dakika 45 za kipindi cha kwanza mchezo wa NBC Premier League, mchezo wa kwanza kabisa msimu 2022-23 katika dimba hili la Ihefu Highland Estate Ubaruku Mbeya zimekamilika na timu zote mbili zinakwenda kupumzika. Ruvu Shooting ambao tayari wana bao moja, bao la Ally Bilaly katika kipindi kile cha kwanza akiwatanguliza Ruvu Shooting. Hiki ni kipindi cha pili, Ihefu akifika eneo la 18 la Ruvu Shooting, patwa kigugumizi cha miguu, inatandikwa mpira unapita kona, ilipigwa ile Ally Bilaly huyu. Hey. Weka kona sasa ndani ya Brahman, cheza na Waita Gereza akitumikia Dodoma Jiji msimu uliopita, anacheza foul kwa Leni Vedastus Kisu. Mwamuzi anakwenda kujisachi, anatoa kadi njano, kadi ya njano, kwenda kucheza ndivyo sivyo kwa Leni Vedastus Kisu. Sala anapoteza, Chirwa Bray kishaiweka kwa Jafari Salum Kibaya, poteza, jaribu kupita nao Jafar, pambana kweli kweli Jafari kaenda kupiga juu mpira, goal kick. Sasa unaona Ihefu kama wanasogea sogea sana walipo Ruvu Shooting. Jafari Salum Kibaya kwenda kumtikisa kule Michael Aidan anawekwa chini kule, ni foul. Alikwenda kupambana nayo yule, kashika jezi yake. Ni Vatigere nyuma ya mpira, Ni Vatigere kapaisha mpira ule juu, kwenda kucheza mpira lakini anakwenda nje, kona. Weka kona chini chini, wanaondosha Ruvu, kwenda kufanyika mabadiliko. Never Tigere anakwenda kwenye bench, yuko pale chini, jaribu kupambana kweli kweli. Isa Papi Kabamba, nafasi sasa inawekwa, kamata goalkeeper Seni Masalanga akaenda kulala nayo hivyo hivyo. Seni Masalanga, Papi Kabamba, kazi kubwa ikiwa ameifanya hapo. Haruna Chanongo anakwenda kwenye bench, kwenda kucheza mpira, unatolewa nje, kona. Ihefu kama wamecharuka hivi. Kona Joseph Mahundi, weka kona moja ndani, cheza mpira unaondoshwa. Kamata Hussein Masalanga, katoa pasi tena Shabani Msala. Inajazwa tena katika lango, nafasi ya Nchimbi. Mwamuzi anasema sijaona. Shishimbi Chirwa Chirwa Obrey toka kuingia kwake, unaona sasa timu inakwenda na inafanya mashambulizi. Isango Shishimbi sasa kaiweka nzuri kweli kweli, Chirwa Obrey hiyo hapo, poteza mpira unakwenda nje. Salum Kibaya aliyokiwa na Chirwa Obrey, bado mipango haijawa sawa tu. Weka kona ile, cheza Masalanga. Thabit Maniamba akiwa anamuonya tena pale pale chini Masalanga Hussein. Zuberi Katwila akiwa anazungumza na Papy Kabamba Tshishimbi kwamba muda uliobakia tena watu wako mpaka kwenye miti. Ally Bilaly anakwenda kwenye bench kwa upande wa Ruvu, mfungaji wa bao ambalo limedumu mpaka hivi sasa Ally Bilaly, nafasi yake ikiwa inachukuliwa Full Zulu Maganga akiwa anajidai nayo ngoma ile. Naam, dakika 90 za mchezo wa kwanza wa NBC Premier League mwaka 2022-23 katika uwanja huu wa Ihefu Highland Estate Ubaruku Mbeya.